Talaka inagawanyika sehemu mbili. Hapa wanamume hasa mliooa na msiooa, darsa hili. Talaka ziko aina mbili au inagawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza talaqun sunniyun, talaka ya kisunna, wa talaqun bid'iyun, talaka ya kibid'a. Talaka ya kisunna ni ipi? Wanawachuoni wamesema huwa an yutalliqa ar-rajulu zawjatahu marratan wahida, ni kumwacha mke talaka moja. Kile kitendo imebidi umwache, basi ukamwacha talaka moja. Tena fi tuhrin, akiwa msafi, lam yujami'ha fihi. Wangapi wanaacha wake zao hali ya kuwa mwanamke yumo ndani ya hedhi, yumo ndani ya siku zake? Si talaka ya kisuna, ni talaka ya kibid'a. Talaka ya kisuna unampa talaka moja, alafu unahakikisha ni msafi, alafu katika kipindi ambacho unamwacha usimuingilie. So unasema tarehe 20 nataka nimwache, kwenye 15 unasema namalizia malizia za mwisho mwisho nikutana naye kimwili. Talaka ya kibid'a inaitwa hiyo. Njoo ndugu Muislam, katika sura Talaq aya ya kwanza, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin, ewe nabii, mtakapowaacha wake zenu hakikisheni mnawaacha wakiwa safi. Aya ya Qur'ani hii ambapo mimi na wewe tuko mbali na aya hii. Walaqad jaa fi sahihi al-Bukhari, angalia katika sahihi al-Bukhari hadithi nambari 5332, wa fi sahihi Muslim hadithi nambari 1491, anna ibn Umar radhiyallahu anhuma talaqa zawjatahu wa hiya haid. Mtoto wa Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar, alimwacha mke wake akiwa katika siku zake. Na siku zake lugha ambayo wote mtanielewa, nikitumia hedhi wengine wanaweza wasinielewe. Fasaala Umar fi ahdi nabii, tena katika zama za Mtume, fasaala Umaru Rasulallahi fi dhalika, Umar akamwendea Mtume akamwambia, mwanangu kamwacha mke wake akiwa katika siku zake. Mtume akasema, murhu falyuraji'aha, muamrishe mtoto wako Ibn Abdullah haraka kabisa mrejeshe mke wake. Thumma liyumsikha, kisha aishi naye hata tathura, mpaka ataharike, atoke katika hedhi ile aliyomwachia. Thumma tahidha, kisha apate tena hedhi nyingine. Thumma tathura, kisha ataharike tena kwa mara ya pili. Thumma inshaa amsaka ba'du au talaqa qabla an yamassa. Hapo sasa baada ya hatua hizo ndo afikirie sasa amwache au aishi naye kwa wema. Mtume akasema fatilka aliddatu allati amara Allahu an tutallaqa laha nisa, hiyo ndiyo tahara ambayo Mungu ameizungumzia kuwaacha wanawake katika tahara zao. Amma talaqu albid'iyu, amma talaka kibid'a, huwa an yutalliqa arrajulu zawjatahu wa hiya haid, mume kumwacha mke wake akiwa na hedhi katika siku zake, au fi tuhrin, amemwacha akiwa msafi, lakini jamaaha fihi, amemwingilia kabla ya kumwacha. Ni msafi akamwingilia, ndipo anataka kumwacha. Usije ukasema kwamba nilipompa talaka alikuwa msafi, Qur'ani imesema msiwaache katika hedhi. Okay, hiyo moja umeepukana nayo, ya pili ya kukutana naye hutakiwi ikiwa una nia ya kumwacha. Wa ulamau alfiqhi wote wanakubaliana kwamba talaka hiyo ni haramu, lakinahu yaqa'u, lakini inakubalika. Ukimwacha mke akiwa katika hedhi, talaka inahesabiwa ni talaka, lakini wewe utakuwa umepata dhambi kufanya hivyo na umeingia katika bid'a, uzushi uliokuwa mkubwa. Ndugu Waislam, elewa ya kwamba watu ambao talaka zao zinakubalika kwa mujibu wa ulamau alfiqhi ni watu wa aina mbili. Ni mtu ambaye anaweza kupambanua baina ya mambo, anajua uzito wa talaka, hakuozeshwa akiwa mtoto mdogo, bado ana kila kitoto. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, al-mukhtar, yule ambaye ana uhuru yeye mwenyewe, haendeshewi maisha yake, bali anaendesha yeye mwenyewe. Amma saghiru, ama talaka ya mtoto mdogo, walmajnunu, au talaka ya mwende wazimu, walmukrahu, au yule aliyolazimishwa akashikiliwa silaha amwache mke wake, au alladhi aghlaqa alayhi ghadabuhu, au yule Ambaye amekasirika kiasi ambacho hasira zimepanda, akapandisha kila kitu katika mwili wake mpaka akili yake ikawa nusunusu, au mlevi, talaka zao hazikubaliki kwa sheria ya dini.